Na hii ni Baraka1 TV na moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 15 za mwezi wa 8 2025, majira ni saa 12 saa za Afrika Kati asubuhi, ikiwa saa 1 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kusini, M23 wanaonekana kujaribu kuivamia Uvira na Fizi. Ho Katanga, FARDC yaweka ulinzi mkali. Kivu ya Kaskazini, wazalendo wa wachapa vibaya M23 huko Walikale. Kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operesheni hii, tafadhali tumia namba ambazo unaziona kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio yote ambayo yako nazidi kurindima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka jimboni Kivu ya Kusini, milima ya Uvira. M23 waonekana kujaribu kuivamia Uvira pamoja na Fizi. Kanali Ndabagaza ambaye aliweza kukimbia jeshi la FARDC na kuungana na magaidi wa M23 ameonekana akipanda milima ya nyanja za juu na za chini tarafani Uvira upande wa Rurambo akiwa na batalion nzima ya wanajeshi wa M23. Mpaka hapo jamaa huyo alikuwa ndiye kamanda anayehusika na masuala ya usalama ndani ya jiji la Bukavu chini ya M23. Ameonekana akichukua hatua hiyo ili kujaribu kupasua njia za juu kushukia Uvira pamoja na Fizi kupitia milima nyanja za juu na nyanja za chini. Alipanda milima ya nyanja za juu kutokea kuelekea maeneo ya Rurambo ambako alikuwa na batalion mbili zikiwa zinaongozwa na makanali kutoka nchini Rwanda wa jeshi la RDF. Kiujumla walikuwa ni majenerali watatu kutoka Rwanda ndio walikuwa wanaongoza vikosi hivyo kujaribu kupanda nyanja za juu kupitia akse ya Rurambo. Kutokana na taarifa tulizozipata, walipata kutumia njia hiyo ili kuweza kupanda Fizi, Uvira pamoja na Itombwe. Kutokana na uwepo wa Jenerali Ngoma Nzito kutoka milima ya juu na kuja upande wa chini kwa ajili ya kuweza kusajili wanajeshi wake, imewapa nafasi magaidi wa M23 kujaribu kupenyeza. Upande wa milima ya juu bado hakuko wazi, kuna wazalendo nguvu za milima pamoja na makundi mengine ambayo wanadhibiti maeneo hayo, na itakuwa ni ngumu sana kwa magaidi wa M23 kuweza kupenyeza ili kushukia Uvira ama Fizi pamoja na maeneo ya Mwenga. Kutokana na hali jinsi inavyozidi kuendelea jijini Goma, wananchi wa Goma wanalalama na kutaka msaada kutoka kwa serikali pamoja na wazawaza, huku wakijiuliza maswali: je, sisi huku Goma mnatuwazia nini? Mbona tunaisha? Tunahitaji msaada kutoka kwenu.
Jambo jambo mzee journalist. Mm. Ewana, nipenda nikusalimie na kuambia kama Goma tunateseka sana. Goma manake hali ya wajene ni hali mwa nguvu sana. Ni hali mwa nguvu sana me. Antoka tuko na shida za mingi ya mingi sana Goma tunateseka. Eske shi hamtukumbukake tena ama shi hatukuwe tena Wakongomani? Simwambie rais atutoshe mwa shida zenye tuko nazo bwana. Haki huku shida bajene wanaenda usiku saa vile mchana. Hapa sai tunaona tena camion tatu zabo, mi naona bana charge watu kama banaenda kule kama baende kule, me bana charge trois camion kwenda ya kutoka Goma inaenda mwa hii milia ya nani ya Sake. Hata hapa hatujue kama zinaenda Bukavu ama zinaenda wapi.
Ambia mzee watuangalilie kabisa, hapa tunateseka, hali ya mataxe, shida kukula nayo ilishakuwa nguvu, na wenye tuko napata nabo banakia banazibeba maake hapa tuko na shida mwa nguvu sana, na shimu tukumbuke bama, ama kama hatukuwe tena bakongomani, mnatuambia tuwe kama tutabakia tu mushida zetu shi Banyarwanda, jiko sasa tulishakuwa Banyarwanda na hatujui. Mwenye nakuongelesha ni Inosa mzaliwa Bukavu, mimi anaishi Goma, ndio vile mzee yangu. Okay, merci.
Na baada ya taarifa hizo kutoka jijini Uvira, jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Uvira, Fizi, Mwenga, Itombwe, moja kwa moja tujielekeze huko maeneo ya Haut-Katanga. FARDC yaweka ulinzi mkali. Kamanda wa vikosi vya 22 Bwana Eddy Kapend, General Brigadier, ameweza kutoa tamko huku akitaka wanajeshi wa Haut-Katanga kuweza kuwa makini na kusimamia mazingira yote vizuri. Alizungumza hayo kwenye meeting ya kawaida na wanajeshi na kutaka ulinzi uchukue na kutaka ulinzi ufanyike wa hali ya juu katika maeneo mbalimbali ya kuingia na kutokea ndani ya jiji la Lubumbashi na mkoa mzima wa Haut-Katanga. Sehemu ambazo alitaka ziweze kuangaliwa vizuri ni sehemu za hifadhi ya silaha za wanajeshi, magereza, uwanja wa ndege wa Luano, kambi ya kijeshi ya Kibati, redio na TV ya taifa ya RTNC, benki na pia sehemu ambako rais huwa anajipumzisha na pia makazi ya meya wa jiji pamoja na sehemu zingine za kimkakati ndani ya jiji la Lubumbashi. Vizuizi vya awali kabisa vya barabara ya Kasenga, Kasumbalesa, Likasi, Kipushi vinatakiwa viweze kuwa chini ya ulinzi mkali na kujaribu kusachi kila kinachoingia na kila kinachotoka ndani ya jiji la Lubumbashi. Telegramu iliyosainiwa na Jenerali Eddy Kapend inawataka wanajeshi wote kuweza kusimama na kuwa imara ili kuweza kuzuia kila jaribio la adui linalojaribika kuweza kuingia ndani ya maeneo ya Haut-Katanga.
Yo soda, yo policier, bazotindela yo mbongo na M-Pesa mpo na kotrahir mboka na yo. Jour okokangama ekozala ya suka mpo na yo. Nous devons défendre le drapeau jusqu'au sacrifice suprême.
Na muko unasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga Jide Kizenga Tembele Kasoshi kutoka Australia, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayeba Mashaka Ayamba Dieudonné Buto Tobiondo kila mamao, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV da Irene. Unafuata matangazo yetu pia kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA Central pamoja na East Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira ya Afrika ya Mashariki. Na baada ya taarifa hizo tujielekeze huko jimboni Kivu ya Kaskazini, wazalendo wa wachapa M23 maeneo ya Walikale. Tarehe 14 za mwezi wa 8 2025, VDP wazalendo wameweza kufanya hatua kubwa muhimu kuanzia hiyo tarehe 13 mpaka tarehe 14 za mwezi wa 8 mwaka huu 2025 baada ya kuzuia jaribio la M23 maeneo ya Buhimba ndani ya groupment ya Kisimba tarafani Walikale jimboni Kivu ya Kaskazini. Vyanzo vinasema magaidi wa M23 walianzisha mashambulizi majira ya saa 9 kujaribu Kuwafukuza wazalendo maeneo ambako walikuwa wakiyashikilia. Kitendo hicho kiliweza kuwatia nguvu na kufanya mchezo uweze kugeuka, na hivyo wazalendo kuwapiga vibaya magaidi wa M23 na kuwafukuza mpaka kuwafikisha maeneo ya Ihula na Minjenje. Mashahidi hao hao wanasema maeneo yote ya Buhimba imebakia kuwa mikononi mwa wazalendo na ni baada ya kuwapiga magaidi wa M23. Mambo yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakongomani wanahitajika kuweza kuwa pamoja na wazalendo na serikali, na badala yake sio kuilaumu wala kuitupia shutuma serikali, kwa sababu tunakuelekea siku moja Kongo itakuja kuwa nzuri na kila mtu ataitamani, tofauti na jinsi watu wanavyozungumza kwa sasa hivi.
Mzima yote batu bako nacheza na hii inji me kesho batanani batashangala gisi kesho inji itakuwa. Sie tuko na imani, tunajua kwamba tutalibere inji yote. Hii mwaka inaweza kuisha, hatuwezi sema vita itaisha kesho kesho, lakini hii mwaka inaweza isha na vita na haiyaisha bien, parce que vita juu vita 30 ans ikuye ifike kuichungia kumiezi juu iishe au kumajuru aone kama pale tulisha Mungu alisha tu répondre. Alors haibiombe tena batu wako natuma maujuza vile za kusema ile kinywa saa huyu mwanadamu mwanaume anasema hapa, tujikaze tutie nini inji yetu mikononi mwa Mungu na tuendelee jinsi ya kumuunga rais wetu mikono, tumuunge mkono paske yeye anapiganisha juu ya uzalendo, anapiganisha juu ya ile Hima Empire. Niko naisema kila siku mgrupe shi batu batoto ya kukindande ya kubahutu, tunajua hii mambo yenye iko bazazi yetu balikuwa banatuambia kuko Hima Empire ni batusi benye banapenda bavamie bulongo yetu, eh? Banapenda bavamie bulongo yetu, batunyanganye bulongo yetu, kisha babakie ndani, shie tuanze kwa debandade maki mtu anajikuta hauna position nini na batutawale kwa kingufu batuone sa vile batu donc comme ene vaurien mkifaransa unaniona comme ene vaurien, donc njo vile batuone. Alors tujikaze, tupiganishe mkihutu kibantu kietu, tujipiganie. Hapana kusema tena ile mambo huko Kinshasa wanatuitaka hivi na ile ni stupidité. Tuachane na ile mambo, tunakuwa sasa vile wenyewe hatukwenda kwa masomo, eh? Mbona tuko ba intelligent, eh? Tuko parmi watu wenyewe walienda kwa masomo. Haiombe tuko narudilia ile neno na mtu anaituma mgrupe. Ile ni neno ya kusema ule mzalendo mwenzetu mie sema tunamkatala juu ya ile haikuwa naitosha munani mu audio za kutuma mu groupe yetu ya kizalendo, yeah? Papa Rajabu, Mungu akubariki sana tena sana. Mi niko naongea na kila mtu yote mwenye niko Quest, malgré que mimi niko Lubumbashi, lakini tuko tunaongea na mimi najua kwamba hii mambo iko kumwisho, hakuna kwenye wale wataenda tena na hakuna yenye kenye watafanya. Ya president mwenye najua muhutu ni nani, munani donc mubantu ni nani. Juu nabo bako napenda bati ile nani ile nini yabo ya Kihima Empire ba tukontrole si bote bakamate Kongo nayo tena bati bakwe batutawale munani munivo moya yenye iko nani. Tupiganishe mpaka basipate mlango ya kupitia, basipate hata na fenêtre. Juu il faut kubafungia paka. Lakini mwenye ko nasema vile na iko naona gisi watoto wako napanda milima ya Fizi na nini na iko bako banafunga njia ya kwenda Kindu, banapenda tuko na bafungia paka njia kuba contrecarrer. Kisha unakuya sema tena neno ya hivi. Ojo inakuwa ya mrefu, lakini mtanisamee sana. Antuka nilikuwa nimesikia vibaya kwa ile kinywa moya tu yenye alikosea, ni ya kusema oh, Kinshasa banatuitaka nous tous, donc les gens de l'Est tous sont des Rwandais. Ile njo imepima kuniingia mbaya sana. Mimi najua massacre ilipitikana ku Turuchuru. Kwa natupa na batoto mutoni, bana kuambia uviole mama yako. Batu habayue Chantal gisi alifaa batu pale Murundi, habayue benye balora kunda balifanya, habayue benye ba Bosco Ntaganda balifanya kwetu, donc habayue. Bo bako nasema sema tu kuongea juu tu ya Uvira. Eh? Tuongee kitu na kiuzalendo yenye na kamata intégrité territoriale. Tuyue kama ni Kongo yetu, haiko Kongo ya kusema mtu atakuwa anavamia vamia tena. Na bako kumwisho. Ile Hima Empire haitaonekana tena na hamtaishikia tena. Mwisho yabo ile. Njoo mwisho yabo hii yenye tuko amo. Na bakatuweza. Manake tutasema Mungu hakusikii. Oro Mungu alishasikia na alisha respond. Asante sana.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV wa hii mida ya saa 12. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 jioni. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, ni kuambie tu chao chao.